Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kufahamu tabia nne kubwa zinazopoteza pesa. Naam, tabia nne kubwa zinazopoteza pesa. Kuna tabia ukiwa nazo zitakufanya upoteze hela nyingi. Kila siku kuna watu wanajiuliza, mbona mimi nikipata pesa hazikai? Inakuwaje? Ukipata pesa kidogo tu zinapotea. Upate pesa nyingi au kidogo inapotea. Wapo baadhi ya watu wanaamini kwamba ni chuma ulete, kumbe wala sio chuma ulete, bali ni tabia zao tu wao wenyewe. Sasa leo nakusogezea hapa tabia nne ambazo hupelekea watu wengi kupoteza pesa. Labda mojawapo kati ya hizi wewe uko nazo, basi maamuzi ni yako kuchukua hatua. Tabia ya kwanza inayopelekea watu wengi wapoteze pesa ni kununua vitu bila mpangilio. Naam, kununua vitu bila mpangilio. Kuna watu hawawezi kukaa na hela, wakipata hela tu wanakuwa vichaa, wananunua vitu bila mpangilio. Hii tabia ya kununua vitu bila mpangilio inapoteza pesa nyingi mno, na ni muhimu kuamua unatumia pesa gani kwenye jambo gani. Hiyo ni tabia ya kwanza inayopoteza pesa nyingi, ni kununua vitu bila mpangilio. Kama hii tabia uko nayo, tafadhali iache. Tabia ya pili ni kutumia pesa ambayo haujaipata. Naam, kutumia pesa ambayo haujaipata. Kuna watu wamekuwa wakitumia pesa ambayo hawajaipata. Usitumie pesa ambayo sio halisi, yaani haujaipata hela unafanya matumizi. Unakuta mtu anaenda dukani, labda haujanielewa. Yaani usitumie pesa ambayo sio halisi, yaani pesa haujaipata unafanya matumizi. Maana yangu ni kwamba unakuta mtu anaenda dukani, anachukua nguo akiamini kuna hela itaingia. Na tabia hii imesababisha watu wengi wajikute kwenye madeni na kugombana na watu kwa sababu wanaonekana ni waongo kwa kutumia pesa ambayo hawana. Mwisho wa siku ukipata pesa yote inakwenda kwenye madeni. Na wakati mwingine pesa ambayo ulitegemea utaipata hauipati. Mwisho wa siku inakuwa dhahama na fedhea kwako. Tabia ya tatu inayopelekea watu wengi wapoteze pesa nyingi ni kutumia zaidi ya wanavyoingiza. Naam, kutumia zaidi ya vile ambavyo unaingiza. Watu wengi wamekuwa wakitumia pesa zaidi ya vile ambavyo wanaingiza. Unakuta mtu kipato chake ni kidogo, ila anataka kununua vitu vya gharama kuzidi kipato chake. Ukitumia pesa nyingi zaidi ya vile ambavyo unaingiza, utaishia kuwa maskini. Ndugu yangu, kama hiyo tabia unayo, iache leo. Usitumie pesa zaidi ya ile unayoingiza. Tabia ya nne inayopelekea watu wengi wapoteze pesa nyingi ni kujaribu kukopa zaidi na zaidi mpaka madeni yanakuzidia. Kuna watu wana madeni mengi mno, yaani kila kona yuko na madeni. Na kibaya zaidi ni kwamba watu wengi wanakopa kwa matumizi ya kawaida na sio matumizi ya kuingiza faida. Yaani kifupi, wanakopa kwa matumizi ya vitu ambavyo havizalishi. Watu wengi wana madeni hapa na kule, hapa na pale, kila kampuni yuko na deni. Lakini kibaya zaidi ni kwamba watu wengi wanakopa kwa matumizi ya kawaida, matumizi ambayo sio ya kuingiza faida, ni matumizi ya vitu ambavyo havizalishi. Tabia hii na tabia zingine ambazo nimekujuza hapa, kama ukiwa nazo, haijalishi una maarifa kiasi gani, haijalishi una akili kiasi gani, utaishia kuingia kwenye matatizo makubwa na mwisho wa siku dunia utaiona mbaya. Nimekusogezea listi ya tabia nne ambazo hupelekea watu wengi kupoteza pesa bila mpangilio, kuwa na madeni yasiyohesabika. 1, kununua vitu bila mpangilio. 2, kutumia pesa ambayo haujaipata. 3, kutumia zaidi ya kile ambacho unaingiza. Na 4, kujaribu kukopa zaidi na zaidi mpaka madeni yanakuzidia. Unakopa hapa, unalipa kule. Mwisho wa siku inakuwa dhahama kwako.